Na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Nipende tu kusema ya kwamba namshukuru sana Mungu kwa nafasi na kibali na uzima huu ambao anaendelea kutupa, uzima huu ambao wengine pia walitamani lakini hawakufanikiwa kuwa nao. Kwa afya hii ambayo Mungu ameiachilia, wengine walitamani waweze kuipokea au waweze kuwa na afya kama hiyo ambayo wewe upo nayo, lakini hawajapata hiyo neema ya kuwa na hiyo afya. Hivi tunavyozungumza, kuna wengine afya zao zimezoofika, wengine afya zao yani sio ile afya ambayo wengine imefika sehemu wamejikatia tamaa sana kwa afya tu hiyo alionayo imezofika sana. Lakini mimi na wewe tuna afya nzuri, tunaendelea vizuri. Ni neema tu ya Mungu, ni neema ambayo imetubeba, yaani nafasi ambayo Mungu ameamua tu kutupa ya kipekee sana. Hivyo tunamshukuru sana Mungu, tunamtukuza sana Mungu kwa kuendelea kutupa uzima na afya hii tuliyo nayo. Tunaendelea na somo letu ambalo nilikuletea kanuni ya kuishi maisha mapya. Lakini kabla sijaendelea sana, nipende tu kukuomba, lakini zaidi ya yote nipende pia kukushukuru sana wewe ambaye umekuwa upo pamoja nami kwenye jambo hili la ndoa tarehe 26 ya mwezi wa 9. Nilitoa tangazo kipindi cha nyuma pale, nikasema kama Mungu atakubariki ukatamani na wewe tuungane kwa pamoja kuteka baraka kwa mchango wako wowote ambao Mungu atakujalia. Kuna baadhi ya watu walinitumia, Mungu awabariki sana sana sana, na ninaendelea kuwaombea pale ambapo mmetoa, basi Mungu azidishe maradufu. Lakini pia kwa wewe ambaye yawezekana ndo ukawa mtu wa kwanza kwa mara yako ya kwanza siku ya leo kutazama hii kilipu, basi nipende tu kukwambia kwamba tarehe 26 ya mwezi wa 9 2026 itakuwa siku ya harusi yangu. Hivyo ukiamua kuteka baraka, basi unaweza ukatuma mchango wako kwenye namba yangu hii ya simu. Ukiangalia kwenye profaili utaiona hapo, lakini nitakuandikia pia hapa chini. Kwa hiyo ukibarikiwa kwa chochote, hata iwe 2000 iwe mia ngapi ambayo ina, kwa sababu pesa ni pesa. Ingawa tukirudi huku kwenye miamala wanasema kuanzia sijui buku, sawa. Kwa hiyo kwa chochote ambacho utajaliwa tunakipokea kwa mikono miwili na tunakubariki pia, tunakuombea kila ambacho umekitoa Mungu azidishe mara mia. Hivyo karibu sana tuweze kujumuika kwenye baraka hii ya ndoa, kwa sababu ni jambo la kimungu, sio jambo la kibinadamu, wala sio jambo labda limepangwa tu na watu. Hapana, jambo ambalo limetoka mbinguni, limeanzia mbinguni. Kwa na sisi tupo kuendelea na hilo jambo, jambo la ndoa. Karibu sana na kukaribisha sana. Tunaenda kuongeza mwanafamilia mwingine kwenye chaneli yetu pendwa, Tunaangaza Pasipo Angazika. Sasa namna atakavyokuja ni wewe kunipa sapoti ya kufanikisha hili jambo ili aje mwanafamilia mwingine. Karibu sana kwenye mchango wako na Mungu akubariki sana. Kanuni ya kuishi maisha mapya. Nilikwambia mwanadamu au mtu anapookoka lazima aishi maisha mapya. Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, tazama ya kale yamepita. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Maana yake huyu mwanadamu ambaye ameokoka inatakiwa aache kabisa kuishi kama jinsi ambavyo alikuwa anaishi zamani. Kwa hiyo inatakiwa aishi kwenye maisha mapya, aishi kwenye maisha ambayo Mungu ana makusudi nayo, aishi kwenye maisha ya kumpendeza Mungu. Sasa kanuni ya kumfanikisha huyu aishi kwenye haya maisha ni kanuni gani? Nilikwambia kanuni ya kwanza ni upendo, kanuni ya pili ni furaha, kanuni ya tatu ni amani ya moyo. Moyo wako uwe na amani. Hata kama kipindi kile cha kale watu walikuumiza, walikukwaza, ukawabeba. Sasa unapookoka watu hao lazima uwaachilie, na ndani ya moyo wako kuwepo na kitu kinachoitwa amani. Uwe na amani nao. Leo tutajifunza kipengele cha nne. Hapa bado tunatembea kwenye kipengele kile cha tunda la Roho ni upendo. Nilikwambia tutakizungumza kimoja kimoja: upendo, furaha, amani, sijui inafuata nini hapo, inafuata uvumilivu, inafuata kitu kinachoitwa utu wema, inafuata uaminifu. Kwa hiyo leo tutaangalia kitu kinachoitwa uvumilivu. Kanuni mojawapo ya kuishi maisha mapya ni kuishi kwenye maisha ya uvumilivu, kwa sababu kuna wakati utapita kwenye gumu, ingawa unaishi kwenye haya maisha mapya, ila kuna wakati utakutana na jaribu gumu ambalo linahitaji uvumilivu, ambalo linahitaji moyo wa uvumilivu ndani yako. Kwa hiyo usipokuwa na kitu kinachoitwa uvumilivu, basi utajikuta unarudi kwenye maisha yale ya zamani, maisha ya kale. Na hii imewatokea watu wengi sana baada ya kuokoka, baada ya kuingia kwenye gurudumu la kujaribiwa. Na tunavyoelewa majaribu ni mtaji wa mtu ambaye ameokoka. Kwa baada ya kwenda kuingia sasa kwenye kupokea ule mtaji wake, aanze kupambania huo mtaji, tayari walio wengi walishindwa kuwa na uvumilivu, wakajikuta wanarudi nyuma. Ngoja nikwambie, hata hawa leo tunaowaona wanakimbilia vitu alafu wanamkataa Yesu. Yaani ukiona mtu anakimbilia mafuta ya upako, anakimbilia sijui keki za upako, anakimbilia takataka zote zinazoambatanishwa na neno la upako, basi elewa huyo mtu hana uvumilivu. Yawezekana ameomba kwa muda mrefu haoni majibu. Yawezekana ameomba kwa kipindi kirefu sana, amefunga, amejinyima kula, akitaka apokee majibu, lakini majibu hayajaja, kwa sababu jinsi ambavyo sisi tunavyowaza tofauti na Mungu anavyowaza. Sisi tunatamani leo tukiomba tujibiwe hapo kwa papo, lakini Mungu anatazama kwamba kwa sasa akikubariki au akikujibu, yani hautapata kile ambacho Mungu anataka akipate kutoka kwako. Kwa hiyo anasubiri muda fulani ambao yeye tayari anajua kwamba huyu sasa nikimbariki najua ataendelea kunitumikia. Kwa hiyo wengi wakajikuta wanapoomba hawapati majibu, wakajikuta hawana uvumilivu tena, wanaamua kwenda sehemu wakapokea upako. Na nilishakwambiaga hakuna upako unaoonekana kwa macho, hakuna upako unaoweza ukaushika. Chochote kinachoitwa sijui kitu cha upako, elewa huo ni upuzi, elewa huo ni uganga, kama waganga wengine wa jadi. Neno upako sio lijitu la kulibeba, upako hauonekani. Sasa watu wameambatanishwa na neno eti chumvi ya upako, mafuta ya upako. Huku kote ni kutokuwa na uvumilivu. Kwa hiyo maisha mapya ni wewe Tukuone unaishi kwenye maisha ya uvumilivu. Changamoto ambayo umekutana nayo, uliivumilia au ulikimbia? Jambo lolote gumu ambalo Mungu yawezekana alikwambia atakujibu mwezi ujao, je, ulivumilia hadi huo mwezi? Majibu yako siyo ya leo, majibu yako ni ya kesho. Je, utavumilia uweze kuifikia hiyo kesho? Kwa hiyo watu wengi wamejikuta wanadondoka kwa sababu hawana moyo wa uvumilivu ndani yao. Wanaishi maisha mapya, lakini watakapokutana tu na misukosuko kidogo ya kuishi kwenye hayo maisha, hapo hapo walio wengi huwa hawana uvumilivu. Uvumilivu kwenye swala la kimbingu ni jambo kubwa sana, na mtu yeyote ambaye ameokoka kama hana moyo wa uvumilivu ndani yake ni sawa na kazi bure, ni sawa na mtu ambaye anaumwa homa alafu anaipeleka juani akitegemea ipone mapema, kumbe anaiongeza. Ni sawa na wewe ambaye leo umeokoka lakini bado unaishi kwenye hayo maisha ya zamani, maisha yale ya kale. Kwa hiyo uvumilivu ndani ya mtu ambaye ameokoka ni kitu cha muhimu sana kwa Mkristo yeyote. Uvumilivu ni kwa sababu wewe kujaribiwa, yani kwako ni jambo la kawaida sana. Kuletewa maneno wewe kama mchungaji au mtu yeyote, kutukanwa na mtu, kuletewa maneno fulani wamekusema hivi, ukichukua uamuzi mbaya, basi utajikuta umeingia kwenye dhambi. Lakini ungeletewa yale maneno ukayapokea, alafu ukasema Mungu fanya wewe, wewe ukaendelea tu kutulia, maana yake uvumilivu wako ambao umekufanya ukalibeba hilo tukio au hilo jambo au hayo maneno ambayo yameletwa mtu fulani na mtu fulani alikuwa na ukavumilia wakuseme mpaka watakapomaliza wao wenyewe watanyamaza. Ndipo hapo ndipo kulikuwa kuna matokeo ya kuona ushindi wa Mungu. Sasa wengine wanaposemwa hawana uvumilivu, wanawafata watu moja kwa moja, matokeo yake ugomvi, matokeo yake wamepigana, wameuana, matokeo yake wameumizana, mmoja yuko gerezani, mmoja yuko hospitali. Shida nini? Uvumilivu. Na wanaogombana wote ni Wakristo, wote ni walokole, wameokoka, ila sasa hawana uvumilivu. Je, kanisa lisipokuwa na kitu kinachoitwa uvumilivu tunalipeleka wapi? Kanisa lisipokuwa na moyo wa uvumilivu, kanisa hili linaelekea wapi? Mwenendo wake linaenda kuishia wapi? Wapi? Uvumilivu. Ngoja tuangalie maandiko matakatifu hapa. Maandiko matakatifu katika kitabu kile cha Waibrania sura ile ya 6 na ule mstari wake wa 12. Maandiko matakatifu yanasema, ili msiwe wavivu, bali mkawe wafuasi wa hao wazilisio ahadi kwa amani na uvumilivu. Ahadi ambazo tumepewa, ambazo tumeahidiwa. Elewa neno ahadi, maanake sio kitu cha papo kwa papo. Neno ahadi ni kitu kitakachotokea baada ya siku fulani. Maana yake ili tuweze kufika kwenye hiyo siku ambayo tumepewa ahadi, lazima tuwe na kitu kinachoitwa uvumilivu. Tusipokuwa na uvumilivu, hatuwezi kufika kwenye ile ahadi ambayo tumeahidiwa. La sivyo tutajikuta ni watu ambao tunalalamika. La sivyo tutajikuta ni watu ambao tunagomba kila tunapoitwa leo, mbona hatufiki, mbona hatufiki? Kumbe sisi tumepewa ahadi, kinachohitajika ni kuvumilia. Na ndio maana leo unakuta wapuzi fulani ambao akili zao zimekengeuka, wanakwambia oh, Yesu alisema atarudi baada ya miaka 2000. Sasa hivi tuko mwaka 2026. Hivi unaelewa siku 1000 kwa Mungu ni sawa na siku moja? Maanake kama tuko kwenye siku Miaka 2000, maanake kwa Mungu tunaweza tukasema sasa hivi inahesabika siku 2. Kwa hao wapuzi ambao wamekosa akili wanasema, oh, mbona tuko hapo, huyu Mungu harudi. Kumbe ndani ya hawa watu hakuna kitu kinachoitwa uvumilivu. Na wewe unasema kwamba Mungu harudi, si umesema Mungu amekudanganya, umesema Yesu amekudanganya, alisema atarudi. Sasa fanya wepesi umfate, na namna ya kumfata Yesu kifo. Kwa hiyo wewe kama unatamani ukamuulize Yesu kwa nini haurudi, wewe tengeneza tu mazingira, sisi tutakuja tukusindikize kwa namna ya ukuzika, ili uende kule ukamuone na umuulize kwa nini ulisema unakuja miaka fulani na hujafika. Kwa hiyo uvumilivu ndani ya hawa watu hakuna, moyo wa uvumilivu hatuna. Na wengi Wakristo wengi leo tunadondoka kwenye dhambi au tunarudi nyuma au tunamkataa Yesu kwa sababu uvumilivu hatuna. Tumepotea kabisa kwenye ukurasa wa kimungu. Na chanzo cha kutupoteza ni nini? Ni uvumilivu. Tulipokosa uvumilivu wa kuvumilia ahadi ambayo tumepewa, tukaona kana kwamba tunachelewa sana. Kuna watu walishindwa kuwa na uvumilivu, wakaenda kwa waganga wa jadi, matokeo waliopata hayapo sawa. Ni namna gani ambavyo Wakristo au kanisa leo linapotea kwa sababu watu hawana uvumilivu. Shida kidogo tu imemtoa kwenye reli. Kwenye kitabu kile cha Wakolosai sura ya 3 na ule mstari wake wa 12, Wakolosai sura ya 3:12, maandiko matakatifu yanasema, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu. Kumbe inatakiwa tujivike moyo wa uvumilivu, inatakiwa tuwe na moyo wa upole, inatakiwa tuwe na moyo wa unyenyekevu, uvumilivu. Umeomba siku 2 tu, unataka majibu siku hiyo hiyo upokee. Mwisho wa siku unaanza kumdhihaki Mungu, unaanza kumtukana Mungu kwa sababu Mungu hajakujibu kwa wakati huo. Kumbe palihitajika neema tu ya uvumilivu. Uvumilivu wengi hawana, uvumilivu wengi hatuna. Tumekalili tu, pokea unapokea, pokea sijui kwenda Marekani unapokea, pokea sijui kubaki Tanzania unapokea, pokea sijui, lakini hatuna moyo wa uvumilivu. Hivyo vitu vinakuja, lakini haviji kwa njia hiyo kama nyinyi ambavyo mnavyofikiria kwamba pokea pokea pokea. Vinakuja kwa utaratibu wa kimungu. Sasa kwenye utaratibu wa kimungu tofauti na mwanadamu. Utaratibu wa mwanadamu uko kivyake na utaratibu wa kimungu upo kivyake. Usipokuwa na subira ya uvumilivu kwenye mambo ya kimungu, utajikuta unamdhihaki Mungu na kumtukana. Kwa hiyo uvumilivu ni kitu cha muhimu sana kwa mtu ambaye ameokoka. Kwenye gumu, basi mvumilie Bwana aweze kutatua. Kwenye changamoto yoyote, mvumilie Bwana aweze kutatua. Uvumilivu, uvumilivu ni kitu cha muhimu sana sana sana. Mungu akubariki sana. Tunaangaza pasipo angazika. Karibu sana. Amen.